Majina yangu naitwa Mwaisa. Kilichotokea hapa ni ajali ya Hiace. Na Hiace amesababishiwa ajali na gari ndogo. Na inasemekana mwenye gari ndogo ni askari. Hiace alikuwa kwenye line yake, gari ndogo alikuwa amehama barabara akahamia upande wa pili ndo akagonga Hiace. Hiace ikaanguka, watu tukajitokeza tukainua, tukaokoa watu, tukawakimbiza hospitali. Na dereva wa gari ndogo naye amevunjika miguu yote miwili. Wito wangu kwamba hivi kama dereva usipende kutumia vitu kama pombe. Ukitumia pombe usiwe unaendesha gari. Inaonekana tu na mavazi yake aliyovaa ametoka klabu na harufu. Sisi ndo tumembeba hapa tukamtoa tukamuingiza hospitali.
Watu 20 wamenusurika kifo baada ya gari ya kubebea abiria aina ya Toyota Hiace kugongana uso kwa uso na gari ndogo katika eneo la kontena katika kata ya Lemara mkoani Arusha na kusababisha majeraha huku wengine wakihofiwa kuvunjika miguu. Wakizungumza na Swahili Media, mashuhuda wa ajali hiyo wamesema chanzo cha ajali hiyo ni kutokana na gari hiyo ndogo kuendesha kwa mwendokasi na kwenda kuiparamia daladala hiyo.
Asante. Kwa majina ninaitwa Musa Njuga, ni mwenyekiti umoja wa madereva wa daladala mkoa wa Arusha. Kilichotokea ndugu mwandishi ni kama ulivyoona. Mimi mwenyewe nimefika nikakuta hii ajali imetokea, ikabidi kama kiongozi nishuke kwa sababu ajali ambayo imetokea imehusisha daladala pamoja na gari ya private. Sasa mimi kama kiongozi wa daladala nilipaswa nishuke kuona namna gani kumetokea hili jambo. Lakini ukiangalia kiuhalisia kabisa ni uzembe wa gari ndogo ambao ndio imepelekea kutokea kwa ajali hii. Kwa sababu watu wengi wakipita, kwa sababu wanaona ice iko upande wa huku, basi wanajua moja kwa moja dereva wa daladala ndio mwenye makosa. Lakini ajali imetokea kule, gari imefanya kusukumwa kuwekwa pembeni. Ukiangalia kwa namna tulivyouliza, ile gari ndogo ilitanua, ili overtake, ikakutana na ice na yenyewe inakuja, basi ndio akagonga. Kwa kweli ni ajali mbaya, kwa sababu hivi tunavyoongea dereva wetu amevunjika miguu yote miwili, lakini pia ukiangalia hata steering mpaka imepinda, inaonekana ni namna gani huyu mtu atakuwa ameumia. Kwa hiyo tunasubiri labda madaktari watakaposema ameumia kiasi gani, kwa sababu sisi hatuna utaalamu wa kuona ameumia kiasi gani. Lakini ajali imetokea na watu kweli wamepata athari, watu wameumia sana. Uzembe ni wa gari ndogo, na kwa namna alivyoonekana yule dereva inaonekana kama vile alikuwa vyombo, inamaanisha kwamba alikuwa amelewa. Sasa hii pia tuliombe sana jeshi la polisi, kwa sababu wenyewe wanadili sana na gari hizi za abiria, lakini pia tunawaomba wadili pia na gari za private, kwa sababu pia ni miongoni mwa watu ambao wanasababisha ajali mara kwa mara. Lakini zikitokea inaonekanika tu daladala daladala, gari ya abiria gari ya abiria. Sasa hivi imetokea, utaona watu wataulizwa vyeti, watu wataulizwa uhakiki, lakini wanaoulizwa uhakiki na hivyo vyeti ni watu wa magari ya abiria. Tunaomba ili waendelee kufanya hivyo, lakini pia kwa wenzetu wa magari ya private waulizwe vyeti vyao vya shule, lakini waulizwe na uhakiki wa hivyo vyeti vyao, ili wote twende sawa, kwa sababu ajali ziko za namna mbili, usababishe au usababishiwe. Huyu kasababishiwa, kwa hiyo na gari ndogo pia zinasababisha ajali. Kwa hiyo wenyewe pia waangalie namna wa kudhibiti hao wenzetu wa magari ya private. Inasemekana aliyosababisha ni askari, umeona? Swala la kulewa ndo hatuna vipimo, lakini kwa askari ni askari. Hilo ni swala la kujiuliza. Kwa nini gari ya private imetolewa haraka haraka, lakini gari ya hii ambayo ni ya abiria bado ipo na mpaka sasa hivi zaidi ya lisaa sasa au lisaa na nusu. Kwa hiyo hatujui ni kwa nini wamelitoa haraka haraka. Polisi wamekuja, lakini wamekuja wakachukua tu lile wakaondoka nalo. Inaonekana, kwani ajali inaonekana kabisa. Yani hii vyovyote itakavyokuwa tunajua kwamba dereva wa daladala ana haki, kwa sababu alikuwa kwenye seti yake, yule ka overtake kaja kagonga. Hilo kweli na swala kusema kwamba hapa mwenye haki ni nani? Watu wote tumeona, mashahidi wote wanasema.
Kiujumla tunaweza kusema hii ajali ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu mwenye gari ndogo alikuwa amelewa sana na kiasi kwamba alikuwa anayumba barabarani na amesababisha ajali mbaya ya kusababisha kugongana uso kwa uso na gari ya Hiace iliyokuwa na abiria walikuwa wanawahi makazini asubuhi kwenda kutafuta riziki za familia zao. Kibaya zaidi ni kwamba alikuwa amelewa katika kiwango cha juu sana. Tulifanikiwa kumtoa yeye na kumuingiza hospitali ya jiji iko kwa hapa eneo la Arusha kama naelekea Njiro. Na vile vile tulibidi tumtoe dereva wa Hiace kwa sababu yeye alikuwa amebanwa na akavunjikia mguu pale pale baada ya kugongwa na ile gari ndogo uso kwa uso. Dereva amejitahidi kukwepa, lakini katika hali halisi ya uhalisia, hata ukiangalia wewe mwenyewe mtangazaji, Ni polisi wamekuja kusema magari yasogezwe, lakini ameingia uso kwa uso, ameenda kumfuata mwenzake upande wa pili wa Hiace ilipokuweko Hiace. Amejitahidi kukwepa, lakini akaona kuna mtaro, angeingia kule angeumiza watu wengi. Ndio amesababisha majeruhi wote hao kuvunjika, wengine kuumia, kuchubuka sana. Na wako hapo hospitali kama mnavyoona, na wengine wamepelekwa hospitali ya Mount Meru. Kwa mwendo aliokuwa nao, naweza nikasema hata spidi 50 alikuwa hajazidi, kwa sababu alikuwa amepakia abiria, ila gari ndogo ilikuwa inakuja spidi kubwa sana na inatokea upande wa tunaposema chuo cha uhasibu kuteremka kwenda roundabout ya East Africa, na yule alikuwa anatokea roundabout ya East Africa kuja upande wa anapeleka watu viwandani, uhasibu, Sunflag, watu wanaofanya viwandani kwenye makampuni binafsi. Na ndipo yeye alipomfuata uso kwa uso na kugongana na mwenye Hiace. Na amejaribu kuingizwa, tumemuingiza hospitali, wakitaka kumchoma hata ganzi inashindikana kwa sababu amelewa, na tumemlaza pale ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekifanya, tumewabeba wote na kuingiza watu wengine ndani hapo hospitali.
Kwa majina naitwa Mwatumu Jumanne, natokea kata ya Lemara, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Nilikuwa napeleka wanafunzi shule na wapakia kwenye haisi, nikakutana na hiyo ajali. Kwa kweli ajali iliyotokea ni mbaya sana, ambapo dereva wa daladala na mama alijitambulisha kwa jina la askari, alikuwa na spidi kubwa sana na kwenda kuivamia haisi. Kwa hiyo tunachokiomba hapa, serikali tusaidie wamama waliogongwa na wamama waliopata ajali kwenye hiyo gari waweze kupata msaada, maana wengine hawana bima ya afya. Alafu pili, tunapoona pale wanataka kuteteana, kuonekana kwamba haisi zote zilikuwa spidi na wakati spidi ilikuwa ni gari ndogo. Kwa hiyo tunaomba jeshi la polisi liweze kutusaidia na serikali kwa ujumla iweze kutetea wananchi hawa na waangalie spidi za magari zinavyokwenda. Kwa kweli tulivyomuona huyo askari, maana ajali ilivyotokea alijitambulisha kusema yeye ni askari apewe msaada, na mavazi aliyokuwa amevaa mavazi ya klabu. Kwa maana hiyo inaonekana kwamba alitoka klabu. Kwa hiyo ananuka na pombe hapo, watu tuliokuwa tunamuokoa na kumpeleka hospitali, kwa kweli haikuleta athari nzuri. Tulivyompeleka kule ndani ni kwamba walishindwa kumchoma sindano ya ganzi kwa sababu ya ulevi. Kwa hiyo wakamuacha pale, akawa anajiumilia maumivu, analia sana. Basi taratibu zinafuatwa.